Nafarijika sana kuona Mwenyezi Mungu amenijalia maarifa yaliyoweza kuwapa faraja walio wengi. Leo majira ya saa 1 dada yangu kutoka Mwanza amenitumia vipimo vinaonesha sasa ni negative. Muda wote anatamani kuongea na mimi baada ya kupata kipimo kinachomuonesha negative. Dada huyu kipato chake sio rafiki hata kidogo. Tumevutana sana, tumesaidiana sana. Leo anafurahi kuona ameweza kuandika historia ya neno negative. Dada wa namna hii angekuwa ni akili kuambiwa, angeendelea kuamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na huenda jitihada za kutafuta ufumbuzi zingekoma hapo baada ya kusikiliza walio wengi wanaoamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Jitihada za T.R.Msigwa za kutokata tamaa, jitihada anazifanya T.R.Msigwa za kutochoka kusikia marumbano au maneno kutoka kwenye kila kona, leo baadhi ya watu hupata furaha ya kudumu na ya kutosha kabisa. Maana yake nini? Tuendelee kutuliza uwezo wetu wa kufikiri, tuweze kutafuta ufumbuzi na kujiondoa ndani ya box. Tuweze kutafuta ufumbuzi na kujiondoa ndani ya boksi, tusiwe na kikomo cha kufikiri. Daktari mmoja Tabora ananambia, T.R.Msigwa, dawa yako kiasi chake cha kuondoa virusi kwenye damu kinataka kushabihiana na dawa zinaopewa baadhi ya wagonjwa. Lakini cha kujiuliza ni kitu kimoja tu. Dawa nyingi zinaopewa Watanzania na Waafrika hazikutengenezwa na Watanzania, zimetengenezwa na watoto wa wenzetu. Kama kuna Mtanzania mwenye dawa yenye uwezo huo, kwa nini asiweze kuwasaidia Watanzania wenzake, Waafrika wenzake, ili kuweza kuwaletea furaha kama aliyopata dada huyu leo katika safari ya maisha yake? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufikiri kwa upana zaidi. Najua kuna watu ni akili kuambiwa, kuna watu hawajiamini, kuna watu mawazo yao, fikira yao wao ni kuendelea kuwasifu watu wa nje ya bara la Afrika na kuona wao ndio wanaelimika, wameelimika zaidi, na wao ndio wasomi zaidi, na wao kuwa watumwa wa watu hao. Inapendeza kujitathmini na kujiuliza kwa kina. T.R.Msigwa kama siangekaa kwa kina na kutafakari kwa kina na kutafuta ufumbuzi, kesi kama hizi ninazozizungumza zingepata jawabu wapi? Tokea maradhi haya yaingie Afrika au Tanzania kupitia Uganda, ni ugonjwa wenye umri wa mtu zaidi ya miaka 30. Ugonjwa huu upo Tanzania. Tunajua tuna maprofesa, tunajua tuna madaktari, tuna wasomi wa kila fani, lakini jitihada zao hazijatosha. Leo jitihada ya T.R.Msigwa sasa imetosha. Ndio maana furaha na matumaini mapya yanaongezeka kwa watu waliokata tamaa, watu wanaofikiri wanawezaje kutoka katika dimbwi la matatizo ya maradhi na kufurahia safari mpya maisha yao. Pasipo shaka inawezekana. Pasipo shaka imewezekana. Leo kila kukicha jina la T.R.Msigwa linapenya kwenye masikio ya Watanzania, na Watanzania wanatafuta namna gani watampata T.R.Msigwa waweze kumweleza kero zao, matatizo yao, ili aweze kuwapa ushauri ni kitu gani wafanye ili walete furaha katika safari ya maisha yao. Inawezekana kuishi bila VVU, inawezekana. Inawezekana kuishi bila mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Inawezekana. Jambo la msingi ni kuzingatia ushauri, kutumia dawa, kuwa makini kabla ya kufanya, hata baada ya kufanya. Inawezekana tamaa, mitazamo finyu ikawa ni chachu ya kumfanya mtu atoke katika njia bora aende katika njia nyingine. Lakini kubwa zaidi ni kuwa na utulivu wa kimwili, utulivu wa kiakili na kumtanguliza Mungu mbele. Kwa mujibu wa imani yako, Mungu atakupa njia bora ya kupita na hatimaye ukaishi salama na mpaka pale itapompendeza Mwenyezi Mungu. Nimalize maneno yangu machache ya kuwasihi wa Afrika wenzangu, kuwasihi wanandoa asiwe na tabia kati yake kumuona mwenzake ndiyo adui au ndio alioleta majanga katika safari ya maisha. Wajitahidi kutafuta ufumbuzi ili waweze kufikia lengo la kwenda salama kama walivyoanza. Rafiki yangu mmoja Captain Amani anasema tumalize kama tulivyoanza. Kwa hiyo nakusihi usia wangu au nasaha zangu za leo katika kipindi changu cha leo kinakwenda kwa watu wawili. Watu wa kwanza wale ambao wamepata bahati mbaya ya kugundulika wameathirika, lakini nasaha zangu zinakwenda kwa wale ambao hawajapata bahati mbaya ya kuathirika. Usimdharau, usimtenge, mshauri, muongoze ili muweze kufikia katika dhamira ya kila mtu akiwa na afya bora na akifurahia maisha yake. Kuna mtu mmoja Singida ananiambia, ndugu yangu anaishi na virusi, naweza kula naye? Virusi haviambukizi kwenye chakula. Ni vyema sana tusimnyanyapai mtu kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwa vipi. Ni vyema sana tukawa watulivu wa akili, watulivu wa kauli, kwa sababu anayejua kesho ni Mungu, si mtu mwingine. Kwa nimehuzunika sana kupata simu hiyo leo jioni, lakini namtia moyo dada huyu na Mungu amjalie ajifungue kwa usalama na mtoto wake aje kuwa ni msaada mkubwa katika safari ya maisha yake. Mtoto awe nguzo ya kumkutanisha baba na mama kuliko kuwa alelewe peke yake akiwa na mama peke yake. Na saa zangu fupi katika siku ya leo ni waombe wa Tanzania tubadilike, tusiwe na tabia hii ya kumkimbia mmoja wetu anapogundulika na tatizo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kuyasema haya na kunipa afya njema. Na naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie kila kukicha nafikiria ni njia ipi bora itowanusuru wa Tanzania wenzangu, wa Afrika wenzangu. Ndiyo maana furaha hizi zinazojitokeza kwa baadhi ya watu wanaopona, dua zao wanazoniombea kila siku na kuwa na maarifa mapya. Naamini maarifa haya ni dua zinaotoka kwa wagonjwa tofauti tofauti wanaoniombea dua. Na Mwenyezi Mungu anazipokea dua hizi kwa sababu nafanya kazi kwa uadilifu na umakini wa hali ya juu. Hili ndio jambo jema naloweza kusema katika siku ya leo. Mungu aendelee kututia nguvu. Mungu awatie nguvu watu ambao wanataka kuonesha udhaifu mkubwa kuachana kwa sababu kamuona mkewe amepata ujauzito na amegundulika kuwa ni positive. Mungu awabariki na Mungu ibariki Afrika. Mungu mbariki T.R.Msigwa.